Ni swala la hifadhi ya Mbiwe, hakuna kitu kingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme wananchi hawa wanadhani leo ndio ukombozi wa mwisho. Narudia tena, wananchi hawa leo wanadhani ndio ukombozi wa mwisho. Tunalo tatizo kubwa kwenye swala la hifadhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwa heshima na taadhima uridhie maoni na mapendekezo yatakayotoka kwa wananchi hawa kutoka kata ya Matundasi. Binafsi tunaumia sana, tunakosa makazi na tunakosa cha kufanya zaidi ya kuambulia viboko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe nisiwe mzungumzaji sana, mengi zaidi yatoke kwao.
Viboko vimezidi, pikipiki ni kubebwa, watu ni kupigwa, miguu ni kuvunjika. Kwa hiyo ni tatizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nakuomba sana Mheshimiwa Mkoa, kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya, mtusaidie hili.
Taratibu ni kwamba hifadhi inatakiwa iheshimiwe na watu wote, kwa sababu ni kwa manufaa ya watu wote. Watu wanalalamika kwamba wanachapa viboko, lakini TFS hakuna sheria ya kumchapa mtu viboko. Hili naomba lieleweke wazi, kweli ni kweli kabisa, hakuna sheria ya kumchapa mtu viboko hata siku moja. Kama kuna ushahidi, mkuu wa mkoa, ninaomba wahusika wakamatwe kwa mujibu wa sheria za nchi, washtakiwe, kwa sababu hiyo haipo kwenye sheria za misitu. Hakuna kitu kama hicho. Nakataa kabisa kabisa.
Kuongea uongo ni hapana. Mojawapo wa kupigwa ni mimi mwenyewe hapa. Na hata hivyo mtoto wangu Paulo Zenodi Chungu mpaka sasa hivi naenda nakopa hela kwa watu na muuguza, mmempiga juzi kushinda jana. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba, umekuja mkombozi wetu, tunakulilia, tukomboe baba.
Pamoja na maneno mazuri mengi ambayo umeyasikia kutoka kwa wananchi hawa, na mimi naungana nao mkono kwa jambo moja, ni kwamba sisi Chunya ni sehemu ya mkoa wa kimadini. Sasa mazingira haya tuangalie kwamba hivi tunaposema hifadhi, sawa ni hifadhi kwa maana ya kwamba tunatunza mazingira, kwa sababu wanyama hamna, ila ni kutunza mazingira. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba ombi maalum waachiwe eneo hili, kwa maana ya kwamba hawa wachimbaji ambao afisa madini amesema hapa kwamba wamepewa leseni wachimbe kwa uhuru, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa na leseni, anapotoka na mawe kule ameomba kwa mtu fulani kwamba sasa mimi bwana nitakuwa naokota mafero, anapopita anakutana na wale watu wa TFS, ndio wale anapoanza kupigwa sasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwamba kupitia mkutano huu, kwa maelekezo yako kama serikali, au kama kuna taratibu ambazo wanatakiwa sisi wananchi wa kata ya Matundasi tunatakiwa tuzifuate ili eneo hili tuweze kuwa kulitoa kwa kufuata sheria na taratibu, basi utaratibu huo ungetuelekeza ili wananchi hao waweze kuondokana na hii adha ambayo mpaka sasa hivi nafikiri inakuwa ni sintofahamu.
Kuna watu si wanachimba huko ndani, si msitu huo huo? Kuna watu wanachimba, si ndivyo? Lakini hapo hapo tunasema huo ni msitu, si ndivyo? Sasa msitu kwa wananchi wanyonge tu, ila wale matajiri sio msitu, si ndivyo? Kwa hiyo lazima tuhakikishe haki inakuwepo. Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuamuru saizi msitu chukueni. Ninachowaambia TFS, msipige wananchi. Msiwapige wananchi. Unapompiga mwananchi utachukuliwa hatua kama mwananchi mwingine. Tulishafukuza polisi wa kutosha, tumefukuza askari wa TAWA wa kutosha kutokana na kuwahadaa wananchi na kuwapiga pasipo na kufuata taratibu. Kwa swala la kuwapiga wananchi hilo lisiwepo. Tumeelewana ndugu zangu wa TFS? Hilo jambo la kwanza, tusiwapige wananchi. Tumeelewana? Lakini jambo la pili, muingie humu ndani, fuateni taratibu.
Wakati tunafanyia kazi. Fuateni taratibu wakati tukiwa tunafanya nini? Kazi.